Mtazamaji wa Jil TV, tuko katika maonesho ya 17 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yanayoandaliwa na TCU katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja hapa jijini Dar es Salaam, na nimetembelea katika banda la Chuo Kikuu cha Sokoine, na hapa kuna activity nyingi sana ambazo zinaendelea, lakini hapa niko na muhusika anayehusika na usimamizi wa banda hili. Yeye atatuambia chuo cha Sokoine katika maonesho haya ya 17 ya TCU wamekuja na product gani, lakini kuna program gani ambazo mmekuja kwa ajili ya kuonyesha Watanzania ambao wanahitaji kuweza kujiunga na chuo hiki. Karibu sana.
Naitwa Alex Matofali, ni mwadhiri mwandamizi na pia ni mratibu katika kurugenzi za shahada za awali. Kama SUA hapa kwenye maonyesho ya 17 ya TCU tumekuja na mambo kama matatu makuu, niseme manne. La kwanza ni udahili, ambalo kwenye udahili sisi hapa tuna program zaidi ya 28 na zipo za kilimo ambao mtu akisoma zile yani hatajutia, kwa sababu lazima akimaliza mwenyewe anaweza kajiajiri au hata kuajirika, na imekuwa ni product nzuri sana huko mtaani wanakoenda. Pia tuna programu ambazo ni za ualimu, walimu wa sayansi. Walimu wetu pale ni wote ni wa sayansi. Alafu pia tumekuja na product ambazo wanafunzi wamezalisha wenyewe tunaowafundisha. Kuna degree inaitwa Family Consumers, ambao vitu vingine unaweza kutaviona hapa ni kwamba wametengeneza. Anapokuwa mwaka wa kwanza tunataka lazima awe ametengeneza kitu fulani, mwaka wa pili. Kwa hiyo wanajifunza kwa vitendo. Mtu akitoka anaenda kujiajiri mwenyewe, shida tu labda mtaji, lakini tunawezesha. Lakini sasa hivi hata hivyo ni kwamba mitaji chuoni sasa hivi tunatoa hata mitaji ya wanafunzi waliomaliza wakitaka kwamba wabaki pale, tunawapa ardhi na tunatoa mtaji, anaendelea na kilimo biashara pale.
Mtaji unatolewa kwa njia ipi? Mtaji unatolewa kwa njia ya mkopo, unamkopesha mwanafunzi, ama mtaji unatolewa kwa vigezo gani haswa?
Yaani wale wanafunzi wameshajiorganize, wametengeneza vikundi. Sasa kwa hiyo hivyo vikundi ni kwamba wanapewa, wanafanya kama consultant. Kwa hiyo zile kazi badala ya kutoa kwa watu nje ya chuo kwamba tunatangaza tenda labda kwa kazi ambazo pengine tunajua wanafunzi wetu wanaweza kufanya. Kwa hiyo tulishawatengeneza, wanaandaa tu vigrupu ambavyo wanavisajili pale chuoni. Kwa hiyo ikitolewa kazi wanafanya wao wenyewe. Ila kuna wengine ambao wa vitalu nyumba tuliotengenezea pale tunawapa ardhi, wale wanapewa mkopo. Mkopo huo tuna partnership na PASS. Sasa tunawapa mkopo, wanazalisha, hatuwachaji kwenye lendi wala nini. Ni kwamba baada ya pale ile faida yote watakayopata wenyewe wanaturudishia tu cha kwetu, faida wakipata ya kwao ili wakaanzishe maisha huko wanakoenda. Halafu pili, tumekuja na sisi tuna mashamba darasa. Sasa katika mashamba darasa nafikiri vitu vingine ndio hivyo, tumekuja na miti, tunakuja na matunda na vitu vinavyozalishwa pale chuoni. Halafu jingine tumekuja na mradi wetu wa wanyama waharibifu. Kwa hiyo ni kwamba mtu yote anayetaka kupata maelezo, wale ambao wana changamoto ya wanyama waharibifu kama panya, sasa tumekuja kuwapa kama yani anayesikia size anaweza kaja kutembelea kwenye banda letu ili apate uzoefu na msaada anaoweza kupata SUA, kwa sababu ni msaada ambao tunawatengenezea tu mazingira kwamba asipate changamoto ya au wanyama wanaosumbua sana sana kwenye kilimo, hasa panya. Nafikiri machache ndio haya.
Kuna swala la udahili online nimeliona hapa. Je, yule ambaye anahitaji kuweza kufanya udahili online kwa chuo cha SUA anafanyaje ili aweze kufanikisha?
Mtu anayetaka kufanya udahili kwenye chuo chetu ni kwamba anaingia kwenye website ya chuo ambao ni www.sua.ac.tz. Akishafungua pale atakutana na link imeandikwa kabisa apply here upande wa kushoto. Kwa hiyo pale kifika pale inamtolea maelezo bila wasiwasi. Lakini akipata changamoto tuna namba za simu zimeandikwa pale, ambao hata hapa wenyewe tunawasaidia hata walioko mikoani huko. Kwa sababu haya maonyesho yako Dar es Salaam, lakini hata mikoani Wote tunawasaidia hapa hapa, na kule chuoni pia tumeacha watu wanawasaidia. Yeah.
La mwisho kabisa, una lipi la kuambia Watanzania wafike katika banda hili la Sokoine SUA waweze kujionea vitu ambavyo vimeweza kufanyika kupitia wanafunzi ambao wameweza kusoma katika chuo hiki?
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli kwa mtu ambao bado hajafika kwenye maonyesho haya na yuko mbali, tunaomba atembelee hasa banda la SUA, kwa sababu tuna product na pia anaweza kujifunza, kwa sababu hatujaja tu kwenye udahili, pia tumekuja kuwafundisha. Kwa mfano tulitegemea, kwa sababu tulijua kwamba wengi wanaokuja ni wanafunzi waliomaliza, lakini kuna wazazi na nini wanaweza kuja tukawapatia angalau hata elimu ya mambo ambayo sisi tunayafanya chuoni, ili kwamba hata anapomshauri mwanafunzi mtoto wake ajue kwamba hajapoteza, akimpeleka SUA atatoka na kitu, mwisho wa siku atapata faida. Asante sana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Jel TV, kama nilivyokuambia hapo awali, nimetembelea katika banda hili la Chuo Kikuu cha Sokoine, chuo cha kilimo SUA, na umeweza kusikia ni vitu gani ambavyo Mtanzania akifika katika banda hili anaweza akajionea. Kama uko Dar es Salaam, fika hapa ili uweze kujionea mambo mbalimbali ambayo yameweza kuratibiwa na chuo hiki cha Sokoine. Mwanafunzi atapata nini baada ya kujifunza ama kuweza kusoma katika chuo hiki cha Sokoine? Mimi naitwa Mwanahamisi Simai, tuwe pamoja ili kuweza kupata taarifa mbalimbali za kielimu.